Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Maafisa ujasusi mjini Mombasa wanachunguza kesi ambapo raia watatu wa India na raia saba wa Nepal walitiwa nguvuni jana usiku kwa tuhuma za ulanguzi wa binadamu. Wanawake hao 10 wanaofanya kazi katika klabu moja katika eneo la Nyali wanasemekana kuletwa nchini kinyume cha sheria kufanya kazi kama wahudumu wa mkahawa. Mawakili wanaowakilisha wakiongozwa na wakili Cliff Ombeta wanasema kuwa wanawake hao wana vibali vya kufanya kazi nchini.
I'm the daughter of Shamadin and Javedin, who are right now at Nyali police station, arrested for a false case that they've stated it's human trafficking. If it was human trafficking, the girls, we had their contracts, we had their visas, we had their work permits, and the girls agreed in the court that they want to stay with us and they don't want to stay with the police.
They want to continue working.
They want to continue working with us, but these police officers, as soon as the magistrate said that they are released, we came out and these guys appealed to the High Court and they didn't let us go. We were locked over here. We are locked over here from 4 o'clock.
I spoke to the Inspector General himself. The Inspector General, Mr. Boinnet, I spoke to him on phone and he can know, he agrees that. I told him that this was impunity. I told him we have been locked in. And until this moment, he has done nothing yet. He was telling me, oh, I'm giving him long, long paragraphs. Long paragraphs on rights of people. They can be even pages, they can be even textbooks. But if rights of persons are being infringed, it does not matter whether it's a paragraph or one word. So what has he done until this particular moment? He stuck his head like an ostrich in sand. He has not even called back. And what happens thereafter? More policemen come to reinforce the other officers. Is that what he did? He even asked other senior police officers to call me to try and convince me to cool down. To cool down about what? He does not deserve to be an inspector general at this particular moment if he cannot take care of rights of people here, as well as foreigners who are working here under permits.
Na viongozi katika kaunti ya West Pokot wamepinga vikali hatua ya tume ya kuajiri walimu kuwahamisha walimu katika shule mbalimbali baada ya muda. Viongozi hao wanasema hatua hiyo itaathiri elimu katika jamii za wafugaji na maisha ya walimu binafsi, wakitoa wito TSC ibadilishe msimamo. Wito huo uliongozwa na gavana wa kaunti ya West Pokot John Lonyangapuo na viongozi wengine wakitoa wito kwa tume ya kuwaajiri walimu TSC kufikiria msimamo wao kuhusiana na uhamisho wa walimu mara tena. Wanahusisha hatua ya TSC na siasa katika tume hiyo, huku wakishikilia kwamba ni siasa ambazo zitaathiri pakubwa kiwango cha elimu.
Kwa sababu watu wetu wanaishi mbali na shule, saa zingine wanahamahama, na kwa hivyo tunataka wale ambao wamekuja kwa shule hasa hapa primary waweze kukaa katika shule ya bweni.
Lazima consultation ikuweko. Huyu akitoka hapa aende kule, lazima tusemezane na wazazi na stakeholders, hata na wanafunzi.
Viongozi hao walikuwa wakizungumza katika shule ya upili ya Kapenguria kuwatunuku wanafunzi waliofanya vizuri katika mtihani wa kitaifa mwaka 2017. Wanafunzi katika shule hiyo wamemtaka gavana Lonyangapuo kuteta kwamba mwalimu mkuu wa shule asihamishwe, kwani hatua hiyo itaathiri pakubwa matokeo mazuri katika shule hiyo.
Kapenguria Boys, almost 40% of the teachers of the TSC teachers don't exist. So wanalipwa na wazazi wale wengine. So ndio tuliposikia Viomayo amechomolewa, mwingine analetwa Chewoyet mbio ya Ortum nang'olewa ni kama ameiba kitu. Haya ya Kamito anatupwa ni kama hajafanya, he has done any nothing.
Pingamizi ya uhamisho wa walimu wakuu wa shule katika kaunti ya West Pokot pia inatiliwa mkazo na bodi za usimamizi za shule za upili kaunti hiyo, pamoja pia na walimu wa kuajiriwa na wazazi pamoja na wazazi wenyewe.
We've been called practical rustlers, enemies of other Kenyans, that we cannot even live with our neighbors together. Now, here we are now embracing each other. All the communities are with us, including the teachers, including the doctors, wale wanatibu watu.
Then somebody comes na kusema we want to remove this one here. I don't want to ask TSC, what interest do they have with these Kapenguria boys?
Alafu pia CEO wa TSC anasema ati either unakubaliana ama uache kazi. Sasa mtu amefanya kazi mwaka 30 na nini kidogo kama hii unasema ati usipokubali uhamisho huyu wacha kazi. Sasa unawacha kazi na umetumikia serikali hii miaka hii yote. Mimi naona si vyema.
TSC ilitoa uamuzi kwamba walimu wakuu hawatakubaliwa kufanya kazi katika kaunti wanakotoka au kuhudumu katika shule moja kwa zaidi ya miaka 9 mfululizo. Kufikia Januari mosi mwaka huu, baadhi ya walimu waliohamishwa waliripoti kazini kuanza kazi rasmi. Mtazamaji, ubovu wa miundo msingi katika eneo la Kuria, kaunti ya Migori umetajwa kama mojawapo ya matatizo yanayosababisha kudorora kwa elimu. Washikadau wa kaunti hiyo ndogo wakiwemo walimu wakuu wa shule za msingi na za upili, vilevile wakuu katika sekta ya elimu walikutana kujadili hali ya msimamo kuhusiana na elimu. Miundo msingi mbovu ikiwemo uhaba wa maji na ubovu wa barabara vimechangia pakubwa matokeo mabovu katika mitihani ya kitaifa. Wanafunzi wengi pia wakikosa vifaa vya kusomea kama vile vitabu muhimu. Ni wanafunzi 27 pekee kutoka eneo hilo walioweza kupata alama za kuweza kufika chuo kikuu. Akizungumza katika kikao hicho, mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama aliwataka waliohudhuria kutafuta suluhu ya kudumu ili kubadili hali.
Not a single tarmac road in Kuria East. And I don't understand how anybody can expect our children to perform well if even getting to those schools is a challenge. We don't have piped water. We don't even have any basic water in our schools. And there's no way parents can provide water in schools. That is a function of government to provide such services. Yes, it's a devolved function. But how much money are we giving to the counties so that they can be able to solve these problems? And how long will it take for these solutions to come on board? ECDs, because if we do not have good ECDs, good quality teachers teaching the nursery children, obviously we are not going to get good results.
So this water crisis is all over and is really bringing us a problem. You can't compare a child in these schools in Nairobi, Kenya High, who wake up at 9, who wake up at midnight to go and fetch this hot water. There is water ready for them. This is a girl who has fetched water, put it under the bed. Somebody has woken up very early, taken the water, has gone with the water, cannot even take bath. She's going back to class. She's going back to class in the morning. She's not fresh. She cannot concentrate. So this issue of water is a really menace in Kuria East, in fact, in all of Kuria.
Mtazamaji, basi kufikia hapo nasema ni asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Mie jina langu limekuwa Nicholas Wambua, anaondoka, lakini mida ya saa 11 hadi saa 12 utakuwa naye mwanahabari mwenzangu Hassan Jumaa katika Zilizala Viwanjani, kisha saa 12 hadi saa 2 utakuwa naye Zubida Kome kwenye taarifa za Dira ya Wiki. Naomba usalie hapa kwenye KTN News manake kuna uhondo mwingi tu. Kwa sasa mimi naondoka hadi tupatane tena panapo majaliwa, na kutakia jioni njema.